Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Narudia kwa msaada wa Roho Mtakatifu, Isaya 42:22, nikinyunyiza damu ya Yesu. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana okoaye, wamekuwa mateka wala hapana semaye rudisha. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wamefanyaje? Wameibiwa, wametekwa, wamefichwa katika magereza. Maana yake ni kwamba wanatumikishwa, wanapangiwa vyakula, wanapangiwa saa ya kulala. Umezoea kusikia kuku kaibiwa, mbuzi kaibiwa, lakini kuna watu wameibiwa. Kuna watu tunadhani tumezika lakini hawajafa. Kuna watu tunaona ni walemavu lakini sio walemavu. Kuna watu tunaona vichaa, wagonjwa wa afya ya akili lakini hawana afya ya akili. Bahati nzuri mke wangu ni daktari. Watu wengi wanaugua, wanakuja pale kwenye kliniki. Wengine hawana matatizo ya macho, wameibiwa tu, wamefungwa. Wanapofanya huduma ya maombezi wanapona, hakuna shida ya macho. Kumbe basi kuna magonjwa ambayo sio halali kwako. Kumbe pia kuna mateso ambayo unayapitia sio halali kwako. Anatakiwa mtu tu wako akwambie toke huko. Na ni Yesu Kristo pekee ndiye anaweza kukutoa huko kupitia neno lake na watumishi wake. Hawa ni watu wametekwa bila kujijua. Mama mmoja hapa amenishuhudia kwamba mama yake sio alikuwa na kisukari, sio ana nini. Hakuna kitu kama hicho. Yako magonjwa ya kisukari ya kweli na yako ya kutengenezwa. Umeshakutana na mtu unamfanyia huduma hapa, anakuambia bibi yake mzazi amekufa miaka michache iliyopita akiwa na miaka 120, alikuwa na kiwanda cha kutengeneza ukimwi. Utashangaa. Kwa hiyo uko ukimwi ambao wa kawaida na uko wa kutengenezwa. Lakini kwenye huduma hii kuna watu wameambiwa hawatazaa, hawataolewa, lakini wameweza kuzaa na wameweza kuolewa baada ya kuvunja ile mipaka ya kishetani. Kuna watu waliambiwa na madaktari, na waheshimu madaktari, na waheshimu wauguzi, na waheshimu wakunga, wataalamu mbalimbali wa dunia wa afya, na waheshimu. Mahali waliambiwa hizi figo hazifai, tukupeleke zitolewe, ibadilishwe, iwekwe mpya. Wakati huo miaka hiyo mtu anaambiwa ni milioni 3. Milioni 3 nyumbani kwao, akijikusanya ukoo mzima inagoma kupatikana. Tunafanyaje mchungaji? Nikasema kwa jina la Yesu, aliyeziweka figo ni Yesu, ataziponya.
Amen.
Watu wakatuona kama machizi, kama vichaa. Mimi profesa nina hii, haiwezekani. Sawa, nisikilize. Nimesema na waheshimu matabibu. Baada ya maombi, daktari yule yule alikuwa anasema zimeoza, alisema umefanyaje? Umekula nini?
Amina.
Mbona zote ni nzima?
Amen.
Piga makofi kwa Yesu.
Lakini nilikutana na baba mmoja wakati nasafiri kwenda kuzika. Tulikuwa tunaenda Rome, Moshi kuzika. Tukiwa pale Mombo tunabadilisha pumzika kwenye ile gari tule. Baba mmoja alinijia mbele yangu, ameshika sindano, syringe na vidipu. Nikamwangalia, baba una shida gani? Ni kaida yangu. Anasema kila baada ya muda fulani anatakiwa ajidunge sindano. Una nini? Mimi niliona kwanza nikawa nashangaa, mimi mwenzako mshamba. Hii ni nini baba? Amena kisukari. Nisipojidunga na kufa. Kwa sababu hivi nimekuwa daktari. Shida imenifanya niwe hivyo. Akamwambia unasikia? Sikujui. Tumekutana kwenye msiba. Na sitaki kujua hata dini yako. Unaamini? Unaamini kwamba kisukari leo ni mwisho? Sasa pembeni yake kuna mtu anayenifahamu, anayemfahamu yule baba. Ni mjenzi mwenzangu, tumeoa nyumba moja. Na msiba tulikuwa tunaenda na baba yake. Akasema, mchungaji, una maana atapona huyu? Nimesema hivi, huwa sibahatishi, mimi sipigi ramli. Nikamwambia baba, tunaomba kwa jina la Yesu, hautajidunga tena na hautatumia dawa hizi tena na hautakufa tena. Baada ya ule msiba, nisikilize, mnanisikiliza, sisi wa Tanzania sasa hivi tunakutana kwenye matukio mawili makubwa, msiba na harusi. Hata kama tumezaliwa ukoo watu wangapi, tukaja kukutana tena kwenye msiba mwingine Dar es Salaam. Nikakutana na yule baba, mimi nikampita kama na mimi simjui, simkumbuki. Yule mjenzi mwenzangu akaniambia, mtumishi, unamkumbuka huyu baba? Kwanza nilimshangaa, mimi simkumbuki. Yule uliyemwombea pale Mombo kuhusu kisukari ndio huyu, ana afya nzuri kuliko ya kwangu, mimi kwangu inaonekana kama migogoro. Kanenepa. Bwana Yesu asifiwe. Ila nasikitika kuniambia hata nakushukuru mchungaji uliniombea nikapona. Sijui leo nitachukua sifa, sijui nitanenepa. Lakini sishangae kwa sababu Yesu aliponya wakoma 10, mmoja tu ndo alirudi, 9 wakurudi kusema asante. Kwa hiyo inawezekana yule baba pia kutokusema asante yake kuna kitu amepoteza. Sasa sikulazimishi nao ukipona hapo ukajua nitafute niambie asante. Neno asante wale lazimishwi, inatoka kwenye moyo. Alipona kisukari. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi Yesu ameniponya mengi. Juzi nimepoteza jino, limeng'oka hapa katikati chini. Sasa hivi nimejiangalia tena kwenye kioo. Kumbe Yesu ananitengenezea mwanya kama wa mke wangu, kwa hiyo sitakuwa na pengo, nina mwanya. Mke wangu ana mwanya wa juu, mimi nina wa chini. Si unaona? Imeanza kukaa vizuri. Lakini kuna meno mawili yametoka hapa chini. Sasa kwa nini sio na pengo? Yesu amenihifadhi. Akaniambia naye sogeza sogeza naye balance. Kwa hiyo siendi tena Muhimbili kuambiwa niweke ya bandia. Haya kwake yanatosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anatenda mambo makubwa sana. Na Yesu ninayemtumikia au tunayemtumikia afungwi na formula za dunia hii. Afungwi na mipaka ya kimila wala dini wala madhehebu yetu. Afungwi na elimu zetu. Baba mmoja alinipigia simu kutoka California miaka michache iliyopita. Alipotelewa na binti yake California, Marekani.
Wanamtafuta kwa njia zote, wakashindwa kumpata binti ambaye alikuwa ameshafika kiwango cha kuolewa. Nikamuuliza, naongea kutoka, niko California Marekani. Nimepata simu yako hii kutoka sehemu fulani, kuna mtu aliyenipa namba yako. Ninaamini ukiniombea binti yangu atapatikana. Wakati ulikuwa ni usiku, nikiwa kwenye kituo cha redio nilichokuwa nafanyia kazi, usiku wa manane, kwao kule ni asubuhi Marekani. Nikamwambia jioni Neema atakuwa amepatikana. Alikuwa anaitwa Neema. Kweli baada ya ile siku ya maombi, yule baba yake Neema kutoka California akanipigia simu, akaniambia Neema amepatikana akiwa hai na anaendelea na maisha. Kutoka California Marekani. Simjui Neema mpaka leo, simfahamu baba yake pia. Ila neno moja aliniuliza yule baba, hilo kanisa lako litakuwa lina watu wa ajabu kweli? Nikasema ni kweli, na watu wa ajabu kweli, wanakuelewa. Nikasema sijui kama wananielewa. Wanakuja na kuondoka, wanachota cha kwao wanaondoka nacho. Kwa hata nyinyi msishangae, sijui safari mtachota na nyinyi na mtaondoka. Sizuii kwa sababu ni ya Bwana. Ila ninaamini kwa kila hitaji lako utafunguliwa. I used to speak this, and impossible is impossible to be possible is possible to be possible is possible to be possible. Can you repeat what I said? Kutokuwezekana, kuwezekana, inawezekana, kuwezekana, kutokuwezekana, kuwezekana. Imeandikwa katika habari, wataokoka, kwa maana nitateta naye atateta nawe, nami nitawapa wana wako wokovu, na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe. Kwa nini atawalisha nyama yao wenyewe? Walipanga wakule nyama yako, nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo mpya, na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako ni mwenye enzi wa Yakobo. Kwa hiyo pia walipanga kunywa damu yako. Kuna vitu tumekutana navyo hapo nje kwa muda tukifanya kazi, nisitaki kuvisema public, lakini vya kushangaza. Wa kushangaa walishangaa, ila mimi wasishangae kwa sababu kwangu tumeshaviona na wenzangu tuliokuwa nao pale, tumeshavisikia sana, tumeshakutana navyo sana. Ila ninafurahi kwa sababu ingekuwa tumepanga nao maneno, ungesema tumewafundisha, lakini waliongea. Na usiku wa leo Yesu atafanya makubwa zaidi. Hongera kwako, kwa sababu watakapopita pale waje kukuchukua leo, watakuta godoro, watakuta mtu, watakuta shuka, wewe haupo. Lakini pia tukiomba vizuri, atapigwa na Bwana wa majeshi. Na wengine kama waliingia huko ndani kukuchukua, hawataona mlango wa kutokea. Sasa sijui utafanyaje ukiwakuta ndani. Milango ulifunga, alafu kuna mtu yuko ndani. Sasa afadhali mkute amevaa nguo, amkuta na hana hata pampasi mwilini mwake wala nepi. Yuko yeye kama alivyozaliwa. Kama tunazaliwa na nguo basi hiyo mpya. Ama utamkuta na vibwaya ama na kaniki. Bwana Yesu asifiwe. Wakome kuanzia leo kwa jina la Yesu. Hao ambao walikuwa wakitutesa, hao ambao wamekuwa wakitesa familia zetu. Huu ni mwezi wa 6, tarehe 6, 2025.
Ni tarehe 7 mwezi wa 6, 7 ni ukamilifu. Kuna kitu Yesu atafanya.
Amina.
Amen. Hakuna mashamshamu hapa, ila utapokea. Hata kama waliokuteka, waliomteka ni hodari na wana nguvu kiasi gani, Bwana Yesu ataenda kukuletea huyo mtu.
Amen.
Kuna siku tulikuwa tunaombea watu na mtu akasema, wakati unaniombea mtumishi, nilikuwa kwenye injini ya gari, wewe umekuwa injini, nikawa natoka huko, unaniombea, nilikuwa kwenye kabati la nguo, wewe ulikuwa nguo, unaniombea, nilikuwa kwenye hotpot, ulikuwa unaliwa wewe sasa. Au ni watu tofauti tofauti hivyo. Lakini komesha. Mtoto mmoja kutoka Kibaha huko tunamwombea, anasema unasema nitoke mwanzo, nilikuwa chooni kwa jirani, ndani ya chemba kile choo pale pale, ukienda unakata gogo lako unashusha pale, yeye ndo alikuwa kule ndani, anatoka kule. Sasa sijui alikuwa anakula kile kinyesi, alikuwa anakunywa, mimi sijui. Acha wanaotoka porini, acha wanaotoka baharini, acha wanaotoka kwenye madari, acha wanaotoka kwenye taasisi mbalimbali, sina haja ya kusema. Au wanaotoka chini ya madaraja. Kuna mwingine akasema nimechoka kuwabeba, ni bodaboda hiyo, nimechoka kuwabeba, ni ice hiyo. Huyu mwingine umetoka wapi? Mimi nilikuwa nimeolewa huko Musoma, baadaye nikaachika, nikaenda kuolewa Mwanza, na huko ndiko nikaachika. Ndio wakaja wakanikuta, wewe si ulikufa kwenye bahari, kwenye ziwa Tanganyika wakati mnasafiri? Sikuwahi kufa, nilichukuliwa nikapakizwa. Mkamtoe yeye aliyetekwa katika mikono ya mdhalimu, wala msiwatende mabaya mdhalimu, msiwatende mabaya mgeni wala yatima wala mjane wala kuwadhulumu, wala msimwage damu ya mtu asiye na hatia katika mahali hapa. Yesu atawatoa in this special session. Na ujasiri huo, na mwamini Yesu, kwa sababu leo tuna watoto wengi, sasa ni wachoshe, tutaenda kwenye hatua nyingine ili na wao uwemo kwenye hayo maombi, alafu ili wasiachwe. Pole. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza, inaomba usimame pale ulipo. Tunapenda vitani, hatuendi vitani tumekaa. Tunaenda vitani sasa. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambao ndio ninyi. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17. Tunaenda katika hatua ambayo Yesu ameniambia, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo Katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara na ubora wa ukuu wa uwezo wake ndani yetu tuamini jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uwezo wake alotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajalo katika ulimwengu, kila jina litajalo, wala si ulimwengu huu humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambao ndio mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote, vyote katika vyote. Kanisa sio jengo, kanisa sio dhehebu, kanisa sio dini, kanisa ni wewe na mimi. Fungua mikono yako uliofunga kama kuna sala. Sema, hatimaye nazidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza wa nguvu zake. Ninavaa silaha zote za Mungu nipate kuweza kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo tunatwaa silaha zote za Mungu tupate kuweza kushindana siku ya uovu, na kisha kuyatimiza yote, kusimama. Basi tunasimama hali tumejifunga kweli viunoni na kuvaa diria haki kifuani na kufungua miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote ninatwaa ngao ya imani, ninatwaa ngao ya imani ambayo kwa hiyo nitaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena napokea chapeo, kofia ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi nikisali kila wakati katika Roho, nikikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Pia kwa ajili yangu mimi Alista, nipewe usemi wa kufungua kinywa changu ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili ambayo kwa ajili yake mimi Alista ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika ule kunena jinsi nipasavyo kunena. Sema hivi, tunaenda kwenye hatua nyingine. Sema kuanzia sasa. Njoo. Kama unataka sawa, kama upande ukapi, vyovyote vile. Twende kwa pamoja. Sitafungiwa nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Sitafungiwa nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza?
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Tena pana uangalifu gani kati ya Kristo na Beliari?
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari?
Au mimi niaminie Alista nina sehemu gani pamoja na asiyeamini?
Au mimi ninayeamini ane nina sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini?
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Tena pana mapatano gani kati ya mimi hekalu la Mungu na sanamu?
Usifunge mikono yako mama, jitahidi kuifungua. Ukifunga unaendelea kuwa jela. Sawa, samahani, nimesema kuna vitu tunajifunza vigeni taratibu. Sema kama Mungu alivyosema, kwa maana mimi, fanya hivi, mimi ni hekalu aliye hai, Ni hekalu la Mungu aliye hai.
Kama Mungu alivyosema, Kwa maana mimi ni hekalu la Mungu aliye hai. Ni hekalu la Mungu aliye hai.
Kama Mungu alivyosema ya kwamba atakaa ndani yangu na kati yangu atatembea, atakuwa Mungu wangu, nami nitakuwa mtu wake.
Kama Mungu alivyosema, atakaa ndani yangu na kati yetu, atatembea, atakuwa Mungu wangu, na mimi nitakuwa mtu wake.
Kwa hiyo kuanzia sasa natoka kati yao, kwenye vifungo, sema vya kiukoo, vya kikabila, vya kijamaa, vya kitaifa, vya kimataifa, vya kidini, vya kidhehebu na vya aina yoyote vilivyonifunga, ninatengwa nao, sitagusa tena kitu kilicho kichafu.
Kwa hiyo kuanzia sasa natoka kati yao kwenye vifungo vya kiukoo, vya kikabila, vya kijamaa, vya kitaifa, vya kimataifa, vya kidini, vya kidhehebu na vya aina yoyote vilivyonifunga mimi, natengwa nao, sitagusa tena kitu kilicho kichafu.
Bwana, ninaomba nikaribishe, ili wewe unifanye kuwa mwanao wa kiume na wa kike, katika jina la Yesu.
Bwana, nimeomba unikaribishe kwako, ili wewe unifanye mimi niwe mwanao wa kiume na wa kike, katika jina la Yesu.
Usikae tafadhali, unaweza kusimama. Hapa tunaenda kwenye maombi hayo ya mfululizo non stop.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, tunakuja mbele zako kwa neno lako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, tunakuja mbele zako kwa neno lako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yeremia 23 aya ile ya 29, kwa mamlaka ya jina la Yesu, neno lako ni nyundo tena ni moto.
Yeremia 23 aya ile ya 29, kwa mamlaka ya jina la Yesu, neno lako ni nyundo tena ni moto.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila nguvu za giza, kila vifungo vilivyokamata maisha yangu leo hii vinang'oka, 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 vinang'oka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila nguvu za giza, kila vifungo vilivyokamata maisha yangu leo hii vinang'oka, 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 vinang'oka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kila nguzo, kila ukuta walioweka kwenye maisha yangu, kwenye mwili wangu, kwa watoto wangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo hii tunavunja na kuharibu hizo nguzo, hizo ashera, hizo system kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila nguvu, kila ukuta walioweka kwenye maisha yangu, kwenye mwili wangu, kwenye watoto wangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo hii vinavunjika na kuharibika. Hizo nguvu, hizo ashera, hizo system, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Waebrania 9:14, kila udhaifu, uchafu, kila uchafu, kila uchafu unaondoka sasa, unaondoka sasa kwenye mwili wangu, kwenye mwili wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Waebrania 9:14. Kila udhaifu, kila uchafu, kila uchafu, kila uchafu unaondoke sasa, unaondoka sasa kwenye mwili wangu, kwenye mwili wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nakata kila nira, kila kamba, kila kuta.
Nakata kila nira, kila kamba, kila ukuta.
Isaya 27 aya ya kwanza.
Isaya 27 aya ya kwanza.
Nakata kujitenga na kila asili za kiukoo, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Nakata na kujitenga kila asili za kiukoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakata kata kila nguvu za giza, mapepo, laana, vinyamkela, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Nakata kata kila nguvu za giza, mapepo, laana, vinyamkela, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila roho ipo kinyume na mapenzi ya Bwana Yesu Kristo, leo hii nilipokea kwa mama yangu, kwa mama yangu, kwa mabibi, kwenye ukoo, kwenye dini, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Kila roho iliyo kinyume na mapenzi ya Bwana Yesu Kristo leo hii hiyo kwa mama yangu, kwa mabibi, kwenye ukoo, kwenye dini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nilikosesha amani kwenye huduma, kwa watoto wangu, kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Hiyo inayonikosesha amani kwenye huduma, kwa watoto wangu, kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yeremia 51 aya 20 hadi 26.
Yeremia 51 aya 20 hadi 26.
Bwana, wewe na silaha za vita.
Ee Bwana, wewe ni rungu langu na wewe ni silaha yangu za vita.
Leo hii, sio baadaye, waliokamata amani maisha yangu kwa jina la Yesu, leo navunja, leo naharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Wewe sio baadaye waliokamata amani ya maisha yangu, kwa jina la Yesu. Leo navunja, leo naharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Luka 19, nimepewa mamlaka ya kanyaga nyoka na nge.
Luka 10, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge.
Wafilipi 2:9-11, kila goti likapigwe kwa Bwana Yesu Kristo, wakuu wa anga wote, wakuu wa giza, mapepo yote, kwa jina la Yesu.
Wafilipi 2 mstari wa 9 hadi 11. Kila goti likapigwe kwa Bwana Yesu Kristo, kwa wakuu wa anga wote, wakuu wa giza wote, mapepo yote, kwa jina la Yesu.
Leo hii nasambaratisha
Leo hii nasambaratisha Mabibi, shikilia kiuno chake, mshike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia sasa. Haya, kwa moto, moto,
Miguu yangu, miguu yangu.
achia wewe, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu,
Kwa jina la Yesu.
moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu.
Tunaachilia moto,
Miguu yangu jamani, nisaidie. Miguu yangu.
Baba, simama mwenyewe, rehema zako zipite kwa ajili ya miguu ya binti huyu. Kila agano ambalo limeshikilia hatima yake na kufunga miguu yake, Mungu uliyejawa rehema na neema, tunasimama kwa agano la kikuhani tukiomba ukamrehemu, ukamsamehe na kusafisha uovu.
Baba, miguu yangu jamani, nisaidie, na wanaikata.
Mungu uliyeumba mbingu na nchi, enzi, mamlaka na nguvu, kwa agano la damu ya Yesu Kristo, kila uovu na ubaya unaonena kinyume katika habari ya miguu ya Emiliana, usiku wa leo tunasimama mbele za kuhani mkuu katika njia panda, katika malango ya asili ya baba na mama. Mungu wa rehema, ukashushe rehema zako, huruma zako, na Yohana 3:16-17, damu ya Yesu Kristo ikapate kumuosha, kumtakasa, kufuta laana, kufuta hilo agano na kumtenganisha katika jina la Yesu. Kila miguu, Isaya 56, kwa jina la Yesu.
Mnaikalia niachie, niachie. Mwalimu kiuno changu. Nisaidie mimi nashinda kupumua. Amekalia hapa. Hapa. Nisaidieni.
Uko Mungu uliye hai, uko Mungu uliyemleta binti huyu mahali hapa, na leo Bwana mabwana jidhihirishe kwamba ni wewe unayekuja kupigana kwa ajili yake, kwa kuwa umelikumbuka agano lako na kwamba ulikuja kuokoa, na leo unaenda kumwokoa na kumfungua kabisa Emiliana, mbali na mateso, mbali na asili ya kuzaliwa, mbali na uharibifu, mbali na uonevu, kokote alikoibiwa, ni kweli ametekwa kihalali. Isaya 49 mstari wa 22 hadi 26, Yeremia 22 mstari wa 3, tunalituma neno lako likawe nyundo kwenye magereza na vifungo alikoibiwa Emiliana, nafsi yake, roho yake, mwili wake, hatima yake, kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu. Sasa hivi hasira ya Mungu na hukumu ya Mungu kwa Ufunuo 19 mstari wa 13 hadi wa 16, e Bwana, hukumu yako kwa upanga wako ukahukumu mateso, kuzimu, uonevu, vifungo, magereza yote, pigwa,
Ukaachie tumbo lake,
pigwa,
ukaachie fahamu zake, Yesu Kristo,
pigwa wote, pigwa wote,
kwenye utosi wake, kwenye kitovu chake, kwenye
pigwa wote, kanyagwa wote, mnakanyagwa, mnamkanyaga, mnapelekwa chini, mnapelekwa chini, mnapelekwa chini, mnakanyagwa, kanyagwa, mnakanyagwa, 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 mnakanyagwa. Ufunuo 19 kwa jina la Yesu, mstari wa 13 hadi 16, mnakanyagwa, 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 mnakanyagwa na kuharibiwa. Agano lenu ni batili, nafsi yake itoke. Haya
aliyekamata maisha yake kwa mamlaka ya jina la Yesu, akaleta roho za tabu.
Baba, tunadai roho, nafsi na mwili wa Emiliana kwa Zaburi 107:20, kwa Zaburi 102:20, kwa Ufunuo 12 mstari wa 7 hadi 11. Malaika Mikaeli, kwa damu ya mwana-kondoo, piga wote waliomkamata, piga wote waliomfunga, piga wote Damu ya mwana-kondoo ifanye vita. Damu ya mwana-kondoo ifanye vita. Damu ya mwana-kondoo, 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 damu ya mwana-kondoo. Fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita, damu ya mwana-kondoo, fanya vita. Tunapeleka damu ya hiyo asili, damu ya mwana-kondoo, damu ya mwana-kondoo, agano lenu enyi, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, hilo agano lenu juu ya Emiliana ni batili, ni batili kwa damu ya Yesu, ni batili. Tunapeleka damu ya Yesu, ni batili. Asili yenu, agano lenu, maneno yenu, uganga wenu, sadaka zenu, maagano yenu na kila mnachodai tunawalipa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Haya, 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 tunamtenga kwa Ufunuo 19 mstari wa 13 hadi 16. Haya, hukumu ya Bwana ni upanga, mwachilie kwa damu ya Yesu. Kwa upanga wa Bwana mnamwachia milele, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hamna mamlaka tena kwa damu ya Yesu. Agano lenu ni batili, sadaka zenu ni batili, maneno mnayotamka ni batili, chakula mlichomlisha ni batili, jina lenu ni batili, viapo vyenu ni batili, na madhabahu yenu, kile kilichosimamisha leo ni batili na anatenganishwa milele.
Kwa mamlaka ya Yesu.
Kwa Ufunuo 19 mstari wa 13 hadi 16 ikahukumu kwa huo upanga wa Bwana mkali, Bwana hukumu na kumtenga milele, adui zake wakakatiliwe mbali katika mamlaka kuu ya jina la Yesu. Uwe huru, uwe hai katika Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu. Damu ya upatanisho, damu ya upatanisho, damu ya upatanisho, damu ya upatanisho pite, damu ya upatanisho, nafsi yako, mwili wako, akili yako, fahamu wako, miguu yako, hatima yako, uzao wako, elimu yako, kwa damu ya Yesu Emiliana, kwa damu ya Yesu Emiliana, kwa damu ya Yesu Emiliana, kwa damu ya mwana-kondoo Emiliana, kwa damu ya mwana-kondoo, afya yako, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, na kila kilichoamriwa juu ya miguu yako, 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 juu ya hii miguu, kwa damu ya Yesu hakitasimama. Isaya 7:7, Zaburi ya 40, Zaburi ya 33 mstari wa 8 hadi 12, yote ni batili kwa damu ya Yesu, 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 hayatakuwa, hayatasimama. Damu ya Yesu ifanye vita na hiyo. Damu ya Yesu ifanye vita. Damu ya mwana-kondoo, damu ya mwana-kondoo, fanya vita, fanya vita. Wao ikamata verse 37, tunatuma Isaya 27:1, tunatuma Ufunuo 12 mstari wa 7 hadi 11.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, naondoa kila udhaifu, kila kuwaka kwa mamlaka ya kwa mamlaka ya Yesu ili
Njoo Emiliana, kwa damu ya Yesu uwe hai. Itoya. Kwa damu ya Yesu uwe hai. Kwa damu ya Yesu uwe hai.
kwa mamlaka ya Yesu
Kwa damu
Baba, msaidie baba yangu anakufa nyie.
akaachilie sasa
hata kufa Yesu aishivyo.
kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo,
Msaidie.
kila kelele za adui kwenye masikio yake tunafungua kwa mamlaka ya Yesu, kwa jina la Yesu, wa roho na kimwili, nafsi
Emiliana, toka huko. Njoo kwa Isaya 49:22 hadi 26. Bwana Yesu teta nao.
akaachiliwe sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Anasema asaidie baba yake kwenye gereza.
Tunanyunyiza damu ya Yesu, Waebrania 9:14, damu ya Yesu Kristo ikapita kwenye mwili wake, ikapita kwenye miguu yake, kwenye nafsi yake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Baba, kwa jina la Yesu tunaenda kupatana pamoja na mbingu zako takatifu. Umetupa neno lako kwa uwezo wa jina Yesu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya kumfungua Emiliana na mamake na mdogo wake Teopista. Na sasa Mungu wa miungu, katika jina la Yesu, anapiga makelele, msaidiwe babake. Baba, tunaungana na malaika mbinguni, majeshi maelfu elfu katika ulimwengu wa roho. Tunapatana katika damu ya Yesu Kristo kwa neno lako ambalo Bwana umetuamuru, Isaya 49 mstari wa 22 hadi 26 na Isaya 42:22 na neno lako Yeremia 22:3. Mungu mwenye nguvu na uweza, katika jina la Yesu Kristo hakuna neno lilofichika kwa habari ya Konstantine. Nchi na vyote vijazavyo ni mali yako Bwana, na vitu vyote viutupu na kufunuliwa machoni pako Bwana mabwana, Mungu wa miungu uliyemtoa kwa jina la Yesu Konstantina akaibiwa Akatekwa. Kwa jina la Yesu tunakusihi usiku wa leo, rehema zako na huruma zako na fadhili zako na uaminifu wako ukasimame kwa ajili ya jina lako. E Mungu, kutukuza usitutukuze, bali litukuze jina lako. E Mungu, kwa nini mataifa waseme yuko wapi Mungu wao? Lakini wewe ni Mungu uliye hai, ndio uliyeumba majira na nyakati. Bwana wa mabwana, ndio uliosema hapata kuwepo na mtoto wa siku chache. Tazama Mungu wa miungu, kwa ajili ya jina lako tunakuita wakati huu, itika Mungu mwenye nguvu, Bwana majeshi, Bwana hodari. Tunatembea katika ulimwengu wa roho, katika habari ya Konstantine, kwenye magereza ya ulimwengu wa roho, hapo ambapo ameibiwa akatekwa na akawekewa na walinzi, akafungwa kwenye gereza, kwenye nyumba ya kufungwa, katika jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa tunaye Bwana wa vita, Bwana majeshi, Mungu mwenye nguvu, Baba wa utukufu, Zaburi 121, katika jina la Yesu Kristo. Wakati huu tena Bwana, wakati huu tena Mungu, tunaita uweza, mamlaka na nguvu ya ukombozi ya kufungua, kwa maana neno lako Bwana Mungu wa miungu Yesu Kristo unalituma linawaponya, unalituma linawatoa kwenye maangamizo. Toka mashimo yote, makaburi, toka, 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 kimbia! Haya, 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 kila gereza leo, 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 kila vifungo vinaachilia, vinaachilia, vinaachia minyororo, vifungo vinakatika, vinapasuka, pasuka, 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 katika, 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 moto, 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 piga, kata, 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 kata minyororo yote ya kuzimu, ya uovu, ya mauti, ya makaburini, ya kichawi, ya mateso, ya uonevu, inakatika, inakatika, inakatika kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Bwana anakata, Bwana anakata, maana Mungu wetu ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Haya, toka, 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 toka.
Kwa jina la Yesu.
Ita, ita.
Njoo kwa jina la Yesu.
Ita Konstantini. Konstantini kwa jina la Yesu. Na kila aliyeibiwa, magereza yanafunguliwa, magereza yanafunguliwa, malaika wanapita, malaika wanapita, nafsi zao, baraka zao, nyota zao, vipawa vyao, heshima yao, kibali, baraka, hatima zinaachiliwa leo, zinaachiliwa leo, zinaachiliwa leo. Konstantina, Konstantini, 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 unaachiliwa, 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 unaachiliwa kwa sauti ya Bwana, sauti na moto, sauti na adhabu, sauti na zaisha yala. Njoo, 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 kimbia, chomoka, kimbia, chomoka, kimbia, chomoka, kimbia, chomoka, njoo, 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 njoo. Unaachiliwa, wanakuachia kwa moto, wanakuachia, wanakuachia Konstantini, wanakuachia Konstantini, wanakuachia Konstantini, wanakuachia Konstantini, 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 Konstantini. Njoo, njoo,
Kwa jina la Yesu. Njoo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
njoo, njoo kwa damu ya Yesu.
Jina la Yesu. Damu ya Yesu.
Kila unachokudai tunatuma fidia damu ya Yesu. Kila mashtaka tunatuma fidia damu ya Yesu. Kila hatia tunatuma damu ya Yesu. Konstantini uwe hai, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hata kama umetekwa kihalali, hata kama aliyekuteka ni hodari, hata kama aliyekuteka ni jabali, aliyekuteka ni jabali, watakula nyama yao, watakunywa damu yao. Bwana anasema, tunakuja kwa Yeremia 51 mstari wa 20 hadi 26, kwa jina la Yesu, kwa ajili ya wote waliomteka, wakuu wa anga, wafalme wote, wenye mamlaka wote, wachawi wote.
Bwana anasema
Bwana Yesu, wewe urungu letu, wewe ni silaha yetu ya vita. Kwa wewe usiku wa leo tunawavunja vunja, tunawavunja vunja, tunawavunja vunja, Tunavunja vunja mataifa yote, na kwa wewe Bwana unaenda kuharibu, tunaharibu, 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 tunaharibu falme zote, falme zote, falme zote za wakuu wa anga, za wakuu wa giza, za 666 tunaharibu kwa rungu la Bwana, kwa silaha ya vita. Wewe Bwana unavunja vunja farasi na yeye ampandaye. Kwa wewe Bwana unavunja vunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake. Na kwa wewe unawavunja vunja mwanamume na mwanamke. Na kwa wewe Bwana unavunja vunja mzee na mtoto. Na kwa wewe unawavunja vunja kijana mwanamume na kijana mwanamke. Siku ya leo wanavunjwa, wanavunjwa. Na kwa wewe tunavunja vunja mchungaji na kundi lake, wanavunjika vipande vipande kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kwa wewe tunavunja vunja mkulima na jozi yake ya ng'ombe. Na kwa wewe tunavunja vunja maliwali na maakida. Na kwa wewe tunatamka kumlipa Babeli mabaya yao yote waliofanya kwa Konstantini, waliofanya kwa Emiliani, waliofanya kwa Oliva, kwa damu ya Yesu. Tazama Bwana asema, niko juu yako wewe, mlima uharibuo, tazama niko juu yako, asema Bwana, wewe uiharibuye dunia nzima, nitaunyosha mkono wangu, nitaunyosha mkono wangu juu yako wewe, nitakufiringisha chini toka majabalini, nitakufanya kuwa mlima ulioteketezwa, ulioteketezwa, asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana. Wala kuanzia sasa hawatatwaa kwako jiwe moja liwe la pembeni, wala wewe kwako hawatatwaa jiwe moja liwe la msingi, bali wewe utakuwa ukiwa wa daima, asema Bwana. Konstantini, tunatamka uwe hai, inuka, inuka, fufuka katika Yesu Kristo, katika Yesu Kristo.
Yesu Kristo, Katika Yesu Kristo.
Bwana anasema Yeremia 50 mstari wa 24 na kuendelea, nimekutegea mtego e Babeli, nao umenaswa, nao ulikuwa huna habari, ulishindana na Bwana, ulishindana na Bwana, umeonekana nao ukakamatwa, kwa sababu ulishindana na Bwana, umekamatwa, umekamatwa. Bwana amefungua akiba yake ya silaha. Bwana amefungua akiba yake ya silaha, naye amezitoa silaha za ghadhabu yake. Maana Bwana majeshi ana kazi atakayofanya katika nchi ya Gombo Maranatha usiku wa leo. Njoni juu yake toka mpaka ulio mbali, njoni juu yake, zifungueni ghala zake, mfanyeni kuwa magofu na kumharibu kabisa, msimsazie kitu chochote. Wachinjeni mafahali wake. Tunatuma upanga wa kuchinja kwa jina la Yesu, wateremkie machinjoni. Ole wao, ole wao, maana siku yao imewadia, wakati wa kujiliwa kwao. Sauti yao wakimbiao na kuokoka kutoka katika nchi ya Babeli, ili kutangaza Sayuni kisasi cha Bwana Mungu wetu, kisasi cha hekalu lake. Waiteni wapiga mishale
Waiteni wapiga mishale juu ya Babeli, naam wote wapindao upinde, pangeni hema kumzunguka pande zote, ili asiokoke hata mmoja wao.
juu ya Babeli, naam wote waupindao upinde, pangeni hema kumzunguka pande zote, ili asiokoke, asiokoke hata mmoja wao. Mlipeni, mlipeni kwa kadri ya kazi yake. Mtendeni, mtendeni, mtendeni sawa sawa na yote aliyoyatenda, kwa sababu amefanya kiburi juu ya Bwana, juu yake aliye mtakatifu wa Israeli.
Sawasawa na yote aliyotenda, kwa sababu amefanya kiburi juu ya Bwana, juu yake aliye mtakatifu wa Israeli.
Kwa sababu hiyo vijana wake wataanguka katika njia kuu zake, njia kuu zake, na watu wake wa vita, watu wake wa vita.
Kwa sababu hiyo vijana wake wataanguka katika njia kuu zake, na watu wake wa
Wazinzi wa kitambo cha muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe hiyo nira bado hujaikata, adui anaingilia hapo kukukamata. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi matatu. Na pia kiongozi tumpigie makofi matatu. Na wewe mwenyewe ujipigie. Bwana Yesu asifiwe sana. Una amani? Una amani? Haleluya. Biblia kutoka kitabu cha Zaburi ya 12 aya ile ya kwanza. Nitasoma kwa msaada wa Bwana Yesu Kristo. Anasema, Bwana uokoe, maana mcha Mungu amekoma, maana waaminifu wametoweka katika wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona hapa huyu mtumishi wa Mungu anasimama kumwomba Mungu kwa ajili yawezekana kuna ndugu yake alikuwa anapitia magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona anasimama, Biblia inazungumza mpende jirani yako kama nafsi yako. Haleluya. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini watu wengi hapo wanapigwa na kitu kizito, hawajui ni jirani gani wa kumpenda. Na kuna mahali inasemaje? Inasema waombeeni wanaowauzi, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu jirani yako akiwa anamtumikia shetani, inabidi kumwombea ili Mungu apate kumwokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inaposema mpende jirani yako kama nafsi yako, sana ni yule ambaye mpo safari moja ya kwenda paradiso, kwa sababu huwezi kuungana na mzinzi unaenda paradiso, wala na mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapo kuna watu wanapigwa kitu kizito kwamba mpende jirani yako hata kama ni mchawi. Imesema waombeni wanaowauzi, kwa sababu jirani yako kama ni mbaya lazima umuombee ili abadilike, uwe mwe na safari moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona hapa anasema Bwana uokoe, maana mcha Mungu amekoma, maana waaminifu wametoweka katika wanadamu. Tunaona huyu ni mcha Mungu, lakini kuna watu ambao anatembea nao au katika kumtumikia Mungu sio waaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea hapa kusoma inaelezea sio waaminifu. Haleluya. Lakini tunaona hapo ukiangalia kile kitabu cha Mwanzo sura ya 6 aya ya 12, tusome hapo kwa msaada wa Kristo. Mwanzo sura ya 6 aya ya 12. Mwanzo sura ya 6 aya ya 12, kwa msaada wa Kristo nitasoma. Mwanzo sura ya 6 aya ya 12. Nitasoma kwa msaada wa Kristo. Mungu akaiona dunia, tazama, imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa ile Zaburi inasema Bwana uokoe mcha Mungu, lakini tunaona hapa pia Mungu alivyoona sasa wanangu wanateseka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaona wanangu wanaenda kupotea. Tunaona hapo Mungu anamuokoa Nuhu pamoja na kizazi chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini na wewe Mungu siku ya leo Ameona sasa yatosha mateso, yatosha kuteseka, yatosha maumivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Bwana amekuja kukuokoa siku ya leo. Tunaona Bwana kakuvusha pale ambapo adui alikuwa anakuonea. Tunaona Bwana ametuma gharika ikawagharikishe, kwa sababu wote tumeshuhudia kwa macho tukimwomba Bwana na akituma gharika yake na ishara zikaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako Bwana ashatenda. Mwambie jirani yako Bwana ashatuma gharika yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu punga mkono, unanielewa kweli? Haleluya. Tunaona hapo mtumishi wa Mungu anasimama. Bwana umuokoe mcha Mungu, maana umuokoe jirani yangu kama ulivyoiokoa nafsi yangu. Okoa. Ndio maana mahali popote akiwa anafanya kazi mtumishi wa Mungu, kuna baraka. Mungu hawezi kuacha hiyo kazi ife, kwa sababu anajua hapa nitaleta mwanangu na mwanangu ataokolewa. Haleluya. Ndio maana akamtuma mwanae wa pekee, kila mwaminie apokee uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kasema hapana, hao watu washaharibika, sasa siwezi nikaacha mtumishi wangu ateseke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kupitia mama Mungu akaamua akasema, hapana, hakuna macho hapa, hapana, ni adui. Lakini toka katika ulimwengu wa roho Mungu alikuwa kasharatibu, kama alivyomwambia Nuhu. Aliangalia duniani akasema, hapana, wanangu hawa wanakoenda ni kubaya, ukimya umezidi, ujangwa umezidi, mateso yamezidi. Sasa sitaki kuzipoteza roho zao, sitaki kuzipoteza nafsi zao. Leo hii wala sio baadaye. Bwana amesema siku ya leo na wewe anatuma gharika kwa waovu, hakuna amani. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana akasema hapana, yatosha mwanangu kuteseka, yatosha. Nilisema siku moja Bwana alinipa ufunuo wa kufundisha neno kuhusu mtesi na adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hata ukiwa unamwombea mwanaye anaumia sana ile hali anayoipitia, lakini hao watu wanaoumia ni wale sana wanakuwa ni wa mwilini, lakini kuna mwingine anaumia ni wa kiroho, ila anaumia, haoni mlango wa kufuta hilo tatizo. Kwa hiyo anabaki anaumia, anabaki analia, kama Musa alivyosema, hapana, bila kwenda na wewe mimi huko siendi. Hapana, bila kwenda na wewe mimi huko siendi. Mungu alitaka kutuma malaika aende na Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Musa akasema, nikienda na huyu mlinzi uliyenipa msosi sitakula. Haleluya. Msosi sitakula, yani sitakaa kwa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupo pamoja, tupo pamoja. Sasa Bwana anasema inatosha. Yaani Musa anasema hapana, mimi siendi peke yangu. Ile Zaburi ya 139, Bwana umenichunguza, umeelewa kwenda kwangu, umeelewa kulala kwangu. Kwa hiyo leo Mungu kajua hitaji lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana huyu mtumishi wa Mungu anasimama, anasema Bwana muokoe mcha Mungu, maana uaminifu katika wanadamu umetoweka. Yaani kuna watu unaweza ukadhani ni marafiki zako, kumbe ndio wanaokunyonga ukose amani. Usifungiwe nira pamoja na wasioamini, kwa maana kuna urafiki gani kati ya haki na uasi? Lakini tunaona hili lilikuwa ni agano la kale, lakini leo Pasaka wetu anasema usifadhaike kwa mambo yanayokukuta. Je, unamwamini Mungu? Yohana 14. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mbona waumia? Hebu tusome hapo tuone, tusome hapo, tufungue Biblia Yohana 14. Kama nishapigwa teke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yohana 14, Yohana 14, Yohana 14, tufungue hapo. Yohana 14, Yohana 14, tusome ile aya ya kwanza. Anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, mniamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia makao mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapo anasema msifadhaike mama, usiumie moyoni mwako kwamba mimi kwa nini mwanangu anateseka. Tazama, huyu ni mtoto wako, lakini kuna mambo magumu hajui, wewe hujui, yeye anayajua. Yaani hata wewe unaweza ukawa umezaliwa na mama yako sawa, baba yako umetoka kwenye viungo vyake, lakini unachokiwaza yeye hajui, na wewe unachokiwaza yeye hajui, na mtoto wako ni wa kwako ndio, lakini anachokiwaza hujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna wakati unaweza ukawa unaumia, unakasirika, una ghadhabu nyingi. Usighadhabike, ungekuwa unajua kilichoko ndani ya huyo mtu, unaweza ukaumia. Kwa sababu kwa nini wewe umekuja hapa? Yaani ni sawa na mtoto umemtuma nenda sehemu fulani, alafu nakuta anakuja uliko wakati ulimwambia nenda kule, mimi baadaye nitakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usije ukaumia vitu ambavyo huvioni. Haleluya. Yaani usiruhusu uchungu ndani ya moyo wako kwa ajili ya mtu wakati hujui ni nini kilicho ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa kwa watu tunayemwamini Bwana Yesu Kristo. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, ni sawa umenipa huyu mtoto, ni sawa umenipa hawa marafiki, ni sawa umenipa huyu jirani, lakini anapitia 1 2 3, sijui kilichoko ndani mwake. Bwana nionyeshe. Yeremia 33:3 anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha magumu na makubwa usiyoyajua.
Sura ya 3 mstari wa 17. Aya ya 17. Soma hapo kwanza huo mstari wa kwanza hapo.
Tasoma Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 17. Basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya.
Kwa kutokujua kwenu.
Basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hivyo. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kurudishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Kristo Yesu mliyewekewa tangu zamani, ambaye
Bwana Yesu asifiwe.
ilimpasa kupokewa.
Bwana Yesu asifiwe sana hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa anasema, basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mambo tuliyatenda, ndio maana Biblia inazungumza, inueni vichwa vyenu enyi malango ya kale. Kwa hiyo kuna mambo tuliyatenda kama baba zetu walivyotenda, lakini Bwana anasema hivi siku ya leo, anasema hivi katika neno lake, lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hivyo. Anatuita, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana,
Apate kumtuma Kristo Yesu mliyowekewa tangu zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana hapa bado anatuita, anasema basi tubuni ili dhambi zenu zifutwe, ili nyakati za kuburudishwa, yani Yesu Kristo apate kuingia ndani yako, ili upate kuwa na furaha. Ni kama Mungu alivyosema, sasa yatosha Nuhu kuishi katika hiyo nchi, huo uchafu kwanza ngoja ni uondoe ili awe na amani. Kwa hiyo na Bwana anasema na wewe siku ya leo, basi tubu ili hizo dhambi zifutwe, ili apate kumtuma Roho wake au yule tuliowekewa tangu zamani ambaye ni Pasaka wetu. Anasema leteni fadhaa zenu zote kwangu, maana usiteseke kwa jambo lolote. Adui hawezi kukuua. Alitaidi afanye njia njia, lakini Bwana akasema siku ya leo yupo pamoja na wewe. Gharika ishaenda kwa ovu, gharika ishaenda kwa ovu. Siku ya leo Bwana anasema ataingia ndani yako, maana kama toba tumeomba, kama toba tumeomba, Bwana siku ya leo ataingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana, ili uwe na amani. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anahitaji tuburudike, anahitaji yani katika ibada, yani unamsifu yeye. Bwana alimaliza, yani alishamaliza muda, ya nini mateso? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka ukifika katika ibada ufurahi. Kwa hiyo kwa nini hili neno Bwana katupa? Yani usifadhaike moyoni mwako kwa ajili ya mwanao kaenda hivi. Umia kichwa kwamba ugonjwa, yani kama unavyoenda kwa daktari, oya daktari, mimi mwanangu kaenda likizo, sielewielewi CPU yake imeyumba, hebu naomba hapa. Anasema Mungu anatafuta mtu wa kumwekea vitu vyake, yule ambaye atakaye mkimbilia hatategemea akili zake. Yani kama unaenda hospitali sipidi sipidi, na wewe nenda kwa Bwana, mwambie Mungu, ulisema nikikutumikia sitateseka, ulisema ziki zitakuwepo lakini sitakufa, lakini haitakuwa ngumu kiasi hiki. Hapana, zidi Mungu, hebu nisaidie. Na anasema njoni tusemezane, asema Bwana, kila kitu ambacho kitakuwa kigumu kwako, mpaka dhambi anakuita, mwanangu rudi, ukikataa nitakupiga upanga. Kasema kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utauawa kwa upanga kwa sababu unategemea akili zako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo Bwana anakupenda, anakupenda sana, anakupenda sana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesema sasa inatosha mwanangu, inabidi hiyo Sodoma na Gomora utoke. Sasa leo tutaingia kwenye maombi, hayo malango ya kale yakavunjike, na hizo njia katika ulimwengu wa roho wanazozitumia kuleta mawazo mabaya, wanazozitumia kuleta hofu, wanazozitumia kukutesa, wanazopita siku ya leo, hayo malango ya kale yanaenda kuvunjika, yanaenda kuharibika. Bwana majeshi anaenda kukuhudumia sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Yeremia 23. Tulilitamka hilo neno lakini hatujalisoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia 23:29. Tutasoma hapo kwa msaada ya Kristo. Yeremia 23:29. Tusome kwa msaada wa Kristo. Nitasoma kwa msaada wa Kristo. Anasema, tazama, anasema, je, neno langu si kama nyundo, si kama moto, asema Bwana majeshi, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilizungumza kitu kimoja wakati tunaomba. Shetani ni mtoto mdogo sana ukiwa mtoto wa Mungu. Tazama, mwanzo alisema uzao wa mwanamke neno linasema uzao wa mwanamke utamponda shetani kichwa, halafu uzao wa shetani utamponda mwanamke, uzao wa mwanamke kisigino. Kwa hiyo tafsiri yake Shetani anavizia vizia, haji uso kwa uso. Ujiulize kwa nini wachawi na mapepo yanakuja usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini wanakuja ulimwengu wa roho? Kwa nini wasije tukutane uso kwa uso kama wenyewe wanaweza? Kama wanaweza, kwa nini wanavizia? Mara wakuje kwenye chakula yetu nakula, yaani wanahangaika. Na hiki ni kipindi cha kumkanyaga kweli kweli, kwa sababu hata manabii walisema hiki ni kipindi cha neema tumepata. Kwa hiyo mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ukimjua Mungu utajua hiki kipindi unachoishi sio cha kuonewa onewa na mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna makwazo. Haya makwazo wenye midomo ya kusemezana, wanafiki au shetani anawatumia sana. Yaani kukuua hapana, ila anataka tu kukutesa. Ulale limoyo limevimba ili usiku akubebe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili usiku akubebe. Kwa hiyo ukishaona kamtu kama kwazo kashafika na ukaona kanataka kubeba nafasi kwenye moyo wako, kimbia haraka kaombe toba tena, kaombe, kemea kabisa hiyo roho isikuvamie. Ukiona roho ya uchungu ndani mwako, omba rehema ili na wewe asije akakuingiza kwenye matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hata Elia aliambiwa wewe utadondoka saa fulani, akatoka nduki. Kuna vitu vingine inabidi ukae kando ili ujue, hivi Mungu kweli yuko pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka malaika anamtokea anampa hadi mkate. Hey, we rudi, unaenda wapi? Akajua kumbe Bwana majeshi yupo pamoja na mimi. Haleluya. Kwa hiyo katika magumu piga magoti, mlilie sana Mungu. Kama kuna mtu wako wa karibu naye mjua anaweza kuomba, mfuate, mpende jirani yako kama nafsi yako. Usiwe peke yako. Peke yako Biblia inazungumza, ukiwa peke yako huwezi kupata rojoto rojoto. Sasa ukiwa na mwenzako karibu, uvuguvugu lazima upo. Adui alitaka kupindue, mwenzako anakuta usiku wa manane anavunja, namfunika kwa damu ya Yesu rafiki yangu, namfunika kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unakuta adui akija huko nafasi hamna, akikuta umelala ni moto, anarudi kwa huyo anakuta naomba. Kwa hiyo wakati ambao adui anajipanga anakuta kumekucha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona kuna mahali huwezi, rudi kwa rafiki yako ambao ni wa rohoni, mwambie mwenzako huku kuna tatizo, kuna 1 2 3. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anatufundisha kwamba tusiwe tunaenda kama nyumbu ambao wanaona mamba mtoni huko kwa wanajirusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiumie. Nikazungumza kitu kimoja. Dada yangu hapa, mama unakaa naye mtoto, si ndio? Anachokiwaza hujui. Anachokiwaza hujui. Na ambacho kipo ndani yake mpaka upate neema ya Mungu akufunulie. Kwa hiyo kikubwa usiumie, Mungu kakupa mtoto lakini ni wa kwake. Yaani kwamba uzao wako utadumu. Sisi wanadamu tuna wivu tu kwamba huyu ni mwanangu bwana, sijui kikaenda kikarudi, ni mali ya Mungu. Na kama ni mwanao ungejua anachokiwaza. Ungejua anachokiwaza. Kwa hiyo usiumie moyoni, tusiwe tuna wivu baadaye na sisi tukapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwanao sawa, lakini usiwe una wivu kiasi hicho. Ni mali ya Bwana. Sema Bwana, umenipa huyu mtoto kwa neema zako na kwa rehema zako na kwa upendo wako na kwa ukuu wako, lakini Bwana nataka ujidhihirishe, mimi hujanipa mateso. Mbona haya sasa ni mateso? Hebu naomba nionyeshe ni kipi kinachomsumbua mwanangu. Kuna siku moja kiongozi wangu alisema, yaani ningemjua mtu anayenitesea mwanangu. Sasa hapo sikujua kwamba angemfanya nini, yaani kwamba angemkausha, yaani angemkausha kweli kweli, yaani asingeacha. Kwani sasa kapoa kwa sababu hajui tatizo, anaendelea kukuomba amani, furaha kwa Bwana. Angejua njia, mtu yote anayekasirika aishaona, kwa sababu huwezi wewe ukapiga kelele huku mtu yupo kwake. Yaani wewe utanitambua wakati mtu yupo hapa mnabishana uso kwa uso. Sasa Bwana akikuonesha ndio unasema ndio wewe shetani namtoa mwanangu, tutaona, nasubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana na yeye anavizia, anajaribu kukukosesha amani, yaani kukutesa na kuja nyuma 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 nyuma, anavizia.
Lakini ukiwa vizuri na Bwana atakufunulia kwamba tazama mwanao anavyoviziwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna wakati anakuja hata uelewi ni muda gani na saa gani amekuja. Haleluya. Kwa hiyo Bwana anatufundisha tunapokutana na mambo magumu, cha kwanza tumkimbilie yeye. Ila ukiona wewe bado hujakaa vizuri, fuata mama, mama, tusaidiane, mpende jirani yako kama nafsi yako. Usiende kwa jirani ambaye haeleweki. Yaani tafuta yule wa rohoni mwenzako, kutana naye. Jirani ambaye amesema muombee adui yako, jirani yule ambaye hamjui Mungu muombee abadilike ili afuate njia zako, usikimbilie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inazungumza kwamba tusifunge nira pamoja na wasioamini. Basi tuingie kwenye maombi ili Mungu apate kutusaidia hayo malango yapate kuvunjika. Bwana Yesu asifiwe sana.